Ni sehemu pia ya sala. Walatini wanasema labora et orare, kufanya kazi ni kusali. Kwa hiyo unapofanya kazi vizuri pia ni sehemu ya sala, bidii ile, huwezi kwenda jikoni unaingia kwenye mawazo mabaya mabaya. Ndio maana huwa tunasema wanaume ambao wengine wao wanawakataza wake zao wasifanye kazi, wanawaingiza kwenye matata. Unamuingiza mke wako kwenye mazingira ya kula bila kufanya kazi. Wakati wa Wakorintho wa pili sura ya 3 aya ya 10 inasema asiyefanya kazi na asile. Unamwambia mke wangu kaa, kumbe mvivu.
Lakini tunaambiwa pia tunapaswa kuheshimiana katika kazi tunazozifanya. Ni baba aheshimu kazi anazofanya mama nyumbani. Yaani baba anaweza akapewa nafasi ya kufanya kazi anazofanya mwanamke kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakwambia yaani hili mimi siwezi. Kwa kila mmoja aheshimu na kuthamini nafasi na kazi ya mwingine. Na sisi wazazi katika kuwaelekeza watoto tunapaswa kuweka tofauti zetu mbali. Eti huyu ni mtoto wa kiume, basi yeye kuna kazi nyingine labda ni kuosha vyombo asifanye. Mtoto maadamu ameitwa mtoto, kazi inayofanyika nyumbani kila mmoja anapaswa kufanya. Ni zamu za kupika, kila mmoja afanye. Ni kuosha vyombo, wafanye wote kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja atakapokuwa kwenye mazingira yake hajui atakutwa na changamoto ya namna gani. Kuna ndoa nyingi sasa hivi nyingine anakwambia mimi huyu mwanamke sikuwa radhi kumuoa, nimemwoa ni kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nayo, labda nimepelekwa mimi ni sehemu, nimefika kule kupika vizuri sijui, jirani kuna nyumba niliyopanga labda kuna binti yuko pale, mama mwenye nyumba anamwambia hebu msaidie kaka yako pale. Siku ya kwanza atanisaidia kupika, nimelegea. Siku ya pili atanisaidia, lakini siku ya tatu anaweza akataka hata kupumzika na mimi. Unamwambia sasa huyu binti wa watu ananisaidia kazi kila siku, si bora na mimi nimsaidie. Kwa mazingira ya nje yanakupa majaribio, umemakia unaishi na mwanamke ambaye amekupa radhi. Kwa hiyo tuwalee watoto katika maadili ya kuweza kufanya kila kazi, ili anapofika sehemu nyingine aweze kujitegemea, aweze kujua thamani yake na kujua kwamba mimi kuna kitu wazazi wametanguliza kwangu. Tusichague kazi, tusibague kazi kwa watoto wetu, tufanye kazi kwa kusaidiana ili kujenga na kusaidia majukumu yetu. Tunaona kuna uzio hapa, kuna uzio wa kushoto na kuna uzio wa kulia.
Na tunachokiongea hapa kama sehemu ya kazi, tukasema watoto pia na wenyewe wanafundishwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu na wenyewe wanajifunza kujitegemea. Melania alikuwa anatoa mfano katika umri wa utoto, mfundishe mtoto kazi zozote. Nakumbuka kwenye mtaala wa shule za msingi miaka ya nyuma, ulikuwa unakuta watoto wanafundishwa kula chini, hakuna watoto wa kiume wala wa kike, wanafundishwa kukuna nazi, kushona sindano, kufagia, kufanya nini. Niliona yalikuwa ni malezi mazuri, kwa sababu alipokuwa mkubwa baadaye hapo sasa utaanza kuona kuna kazi hizi anaweza kufanya wanaume, hizi anaweza kufanya wanawake na kadhalika, haina shida. Kumbe ni mazoezi ya kumfanya mtu aweze kufiti kwenye jamii, aweze kuishi vizuri na jamii. Melania ametoa huu mfano. Mimi nakumbuka kuwa kule, kama ulikuwa hujui kupika, utatafuta wa kukupikia. Kama ni mama lishe utakula, siku zingine umetoka kazini huko umechelewa na mama lishe ameshaondoka, huko mwenyewe utalala njaa. Unaweza kuomba hata majirani wakupikie, si hujui. Matokeo yake kuna watu wamejikuta wanatumbukia hata kuwa na nyumba ndogo, kwa sababu hajui nini kupika. Mimi sehemu nilikuwa nimepanga kule Songea, pale pale vishawishi vinaanza, hii baba unaosha vyombo, si wako hapo dada zako watakuoshea. Ambia hapana, sina shida, nitaosha. Anaosha vyombo. Haya, unaanza pale nyuma, mtoto wako labda la mkao nini na baba si wako dada zako watakupikia. Hapa anasema mimi watoto nitapika.
Fika pale, umekuja kusaidia baba, ndio. Yaani mama anauliza sasa, anaambia mwanangu ndio. Ila unajua unachokifanya sio kizuri. Kuna nini mama? Yaani unajua wewe, yaani haya mazingira haya. Sielewi somo kwa sababu nilikuwa sijaipata habari kabla. Ananiambia ni bora ungehamia na familia huko. Sasa nikiangalia kipindi hicho kuna mtoto ambaye alikuwa darasa la mtihani. Mimi mwenyewe kazi iko huko. Huyu kuhama leo amehama mkoa huu, nikikaa baada ya mwaka atahama mkoa
Umeoa, umekaa muda huko, mara umehamishwa umepelekwa huko, ikiwa inabidi abaki huko. Sasa huko ukienda, hili linaanza. Kwa mfano, wengi labda vijana unakuta ameenda labda yuko field, ameenda pengine sijui labda ni mwalimu, labda ameenda field kutafuta chuo, yuko huko hajui kufua, hajui kukoroga uji, hata chai hajui kuchemsha. Akifika huko anaona aibu, ndoo maji ni wa kuchota kijijini huko field, maji ya kuchota kwa ndoo, unabeba ile ndoo, hapo ndio anakujua kabisa wewe ni afisa mifugo, wewe ni mwalimu, afu na ndoo ya maji. Wadada wanakuambia, "Mwalimu samahani, tutakuletea tu maji usiwe na wasiwasi." Haya, asante sana. Wanaanza kukuchotea maji. Haya, wanakuambia mwalimu, unaosha una nini, unafagia na nini chumbani, unafagia, unapiga deki. Tutakupigia deki usiwe na wasiwasi mwalimu. Wanakupigia deki, wanakuambia tutakupikia, wanakupikia, wanakuwekea kwenye hotpot. Mwisho naanza kuachia na funguo kabisa, sema mwalimu, funguo zangu utaweka pale chini ya mlango. Unawaachia na funguo, unakuja unakutandikia na nini. Haya, siku nyingine watakufulia na nguo. Siku nyingine atachelewa kufika, mvua inanyesha, anakwambia mwalimu, nitalala hapo sebuleni, hata usiwe na wasiwasi. Sasa wewe sebuleni tu, njoo huku chumbani, umeoa, unapika huku chumbani. Na inawakuta wengi kweli wanajikuta ameoa ambaye hajatarajia, anasema pengine bwana, mimi nilikuwa tu, ila basi kwa sababu najua mazingira ndio alikuwa ananisaidia saidia pale, basi inabidi, lakini nilikuwa simpendi. Sasa kumbe kwa sababu ulikuwa hujui kazi za nyumbani ambazo zinakusaidia uwe huru, uko huru. Kwa hiyo hii nayo kama kazi za wanawake hizi, kazi za wanaume, tuziache kwa watoto. Watoto tuwafundishe kazi zote. Akija mimi marehemu wazazi wangu mimi, mama na baba, mama hapa alikuwa anasema, bwana wewe ukitoka hapa nyumbani kwako ndio ukajiangalia, ukasema huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Hapa hakuna cha mwanamke, hamna cha mwanaume. Wewe utapika, utafanya chakula nini, utachambua mboga, utafanya hivi, utafagia, utadeki. Anakuambia labda dada yako anapika kule, wewe unaosha vyombo. Labda dada anapika kule, wewe unafagia, unaandaa meza, labda wewe unafagia. Yaani unajifunza hizo kazi kiasi kwamba mpaka mimi nimeshakuwa mkubwa. Sasa iko hivi, hata iko hivi niko na Melania. Kuna wakati Melania anaumwa.
Kuna kipindi sikuwa na hali nzuri, naumwa. Sasa akawa amekuja shemeji yangu tuna binamu hivyo, tunaishi nao hapa. Yeye sasa huyu kaingia jikoni, katoka kwenye mishemishe zake kama kawaida, kafika ananikuta mimi bado nimelala, kwa sababu taarifa ya kuumwa anajua. Nimelala pale. Kajitokeza kupika, ananiambia mbwaka, anaingia jikoni yeye kupika. Yule shemeji akamwangalia. Sasa mimi nikajua amenitazama tu yameisha pale. Kumbe baadaye akaamua kumfuata. Akamuuliza, vipi? Mbona umeingia kupika? Akamwambia si unamuona anaumwa. Na yeye anajua kupika, lakini hakudiriki kunyanyuka kumsaidia. Na anaona kabisa niko mzembe. Akakaa, mwisho wa siku kumbe kamuuliza huko, kaona jibu alilopewa, wanajuana wenyewe walichomalizana. Mwisho wa siku kaamua kuja kuniuliza mimi, yaani wewe kama anaingia ametoka kazini, wewe umelala pale, unamwacha yeye anapika. Nikamwambia yeye anajua thamani yake kwangu na anajua hali yangu. Wewe tuko wote kwenye shida wote. Umetoka kwenye kazi zako za ujenzi mchana, nimejikokota, nimepika, uko kazini. Usiku bado umekaa unasubiri na hali yangu. Yaani niliongea tu kwa mzaha, lakini ndio hivyo yani.
Kwa hiyo anachokiongea,
Kwa hiyo tunaona kabisa maisha ya kusaidiana kama wanandoa yapo, lakini kitu msingi asili ya malezi ya vijana.
kwa hiyo stadi za maisha ni za muhimu kwa wote, kwa sababu utakuja kufikia mahali mkeo anaumwa hoi, amelazwa hospitali, utaanza kutafuta wake wa wenzio ndio wamsaidie. Jamani, shemeji, nikorogeni hata uji nimpelekee, unajua mwenzenu yuko hospitali. Yaani wewe uji huwezi kukoroga. Umeona aibu. Mwisho unaanza kugombana, pengine hata unaweza kugombana na jirani yako, ana wasiwasi kwamba labda unamchukulia mke wake. Sijui utaambia shemeji wa nani akusaidie kupika. Jifunze kupika, jifunze kufanya maandalizi kila kitu ili muweze kusaidiana na maisha yatakuwa mazuri. Mwisho,